Mambo vipi? Karibu Bongo Digital TV na mimi ni Voice of Siraji, na leo ni exclusive interview, nipo na Nuh Mziwanda. Utakwenda kusikia mengi sana ambayo yametrend mitandaoni kumhusu yeye, lakini pia kuhusu muziki wake. So stay tuned, kama wewe huja subscribe hakikisha una subscribe, lakini pia kutia kidole katika icon ya kengele kwa maana kutani on notification. Na hapa nipo na Nuh Mziwanda. Nuh, mambo vipi?
Kama kawa.
Voice of Siraji hapa na uko live Bongo Digital TV.
Ndio.
Mashabiki zako wanauliza sana, Nuhu bwana, hauonekani. Nuhu uko wapi?
Nipo.
Kimya kimekuwa kingi sana mzee, hatuoni back to back ama kuna issue behind ambayo hatuifahamu kutoka kwa Nuhu.
Hamna, vitu vipo vingi. Si unajua sometimes so unafanya tu muziki, kuna vitu vingine inabidi unakuwa unafanya. Yeah.
EP imekukeep busy sana mzee.
Yeah, mi muziki ni part ya maisha yangu, ni kitu ambacho naishi kila siku, umeelewa? Kwa hiyo yeah, of course naweza nikasema asilimia kadhaa imeni keep busy, lakini si sana, sababu nilikuwa na maintain huku muziki huku naweza kufanya pia mambo yangu mengine.
Ah, okay. So katika EP ambayo umeitoa, baadhi ya mashabiki wameweza kuuliza na kuhoji, bwana Nuhu amebadilika sana, tulitegemea mangoma fulani ya kubenga ambayo si tumemzoea kutoka kwa Nuhu. So nini ambacho ulikilenga katika EP hii?
Ni wonders kuonesha watu kuwa naweza kufanya kitu kingine, umeelewa, na tuka switch na vitu vikawa vinaenda vizuri kabisa. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho yani mimi kama mimi nilikuwa nakifikiria ndani ya akili yangu, umeelewa. Kwa hiyo ilikuwa kwenye plani yangu kutengeneza EP au aina ya muziki wa aina hiyo ambao umeusikia kwenye EP yangu.
Way back almost kama miaka 6 mpaka sasa, Jike Shupa, goma ulilolifanya na Alikiba lina zaidi ya viewers milioni 4,500,000. Mpaka sasa hakuna ngoma yoyote ya Nuhu ambayo imevunja rekodi hiyo. Unafikiria Nuhu anakwama wapi hapo?
Sasa muziki ujue sio viewers, sababu ukizungumzia viewers kuna vitu vingi sana vinafanyika hadi wewe unaona nyimbo za watu zina viewers wengi. The main thing kikubwa ni muziki kufika kwa watu, unaelewa? Sababu siku hizi watu wana boost viewers, unaelewa? Watu wanafanya vingi kwa kubrand kazi zao zionekane bora.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ni msanii ambaye naamini sana ndani ya kipaji changu na kwa mashabiki zangu. Mimi hata kama muziki wangu wakisikiliza mashabiki 10, lakini mradi umewafikia na wameenjoy na wanasikiliza, hiyo ndio furaha yangu na ndio target yangu. Kwa hiyo mimi nipo kwenye industry muda mrefu, najua industry jinsi inavyoenda, najua vitu gani vinafanyika, watu wanaonekana nyimbo zao zina viewers wengi, umeelewa? Yaani kuna vitu vingi sana ambavyo vinafanyika ambavyo pia mashabiki wa ndani wanakuwa wanashindwa kuvijua au kuvielewa, umeelewa? Yeah.
Katika nyimbo ambazo umefanya kwenye EP yako tumeona kuna baadhi ya wasanii ambao umefanya featuring nao akiwemo Billnass, Mayunga pamoja na Maua Sama. Tulitegemea kumuona Harmonize ndani, pengine Diamond na wasanii wengine wakubwa. Unafikiri Nuh Mziwanda alihitaji company ya aina gani?
Collab ni feeling. Collab mimi naweza nikaimba hata na mtoto mdogo ambaye hajawahi hata kutoka, endapo kama nitaona iko kitu ambacho anakiimba kina make sense au kina fit. Umeelewa? Ujue muziki ni feeling. Muziki sio kusema eti lazima mimi niimbe nyimbo na Lil Wayne eti tegemee uende. No, mimi ni mwanamuziki, sawa sawa, nafanya biashara, lakini naamini sana ndani ya kipaji changu. Mimi hata leo nikifa, nataka watu waseme da, huyu dogo alikuwa anajua kitu gani ambacho anakifanya. Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo siangalii sana kusema nahitaji sana backup. Mbona Ali niko naye kila siku, lakini huwezi kuona nimeachia tena ngoma na Ali. Ilitokea Jike Shupa sababu Jike Shupa Ali kafit.
Ndio.
Umeelewa? Naua kweli. Kwa hiyo si lazima eti kila nyimbo basi niimbe na Ali, au kila nyimbo eti nimtafute tena msanii mwingine ambaye labda anafanya vizuri nifanye naye. No, mimi naangalia kitu kizuri ambacho watu wakisikiliza wataenjoy. Collab nzuri inatokana na feeling ya msanii ambaye wewe unahitaji kwenda kumshirikisha. Sababu mimi naweza nikampelekea msanii mwingine collab yangu lakini asifeel.
Yeah.
Kwa hiyo siangalii sana kusema lazima nifanye eti na Diamond, nifanye na Harmonize, nifanye na Rayvanny. No, nikiona collab inamfaa Diamond basi nitamfuata Diamond. Maana nitamwambia mwanangu inabidi tuue humu, umeelewa?
Hey.
Nikiona collab humu inamfaa Jinako, nitampata Jinako. Kwa hiyo si lazima eti uimbe wewe na wasanii wote ili uonekane bora. Sitaki muziki wa namna hiyo. Mimi nataka niimbe kitu ambacho watu watakiona bora, sio kwa sababu ya mtu fulani ndio nionekane bora.
Kwenye EP yako kuna nyimbo ambayo ni rap song. Natamani kujua ulikuwa kwenye mood gani siku hiyo?
Ndio kama nimesema ni feeling, umeelewa? Ile nyimbo ukisikiliza hata vitu baadhi nimeongea ni vitu vya kwenye maisha yangu, umeelewa? Ni mood. Kwa hiyo ile nyimbo ina feeling yake ambayo imejibeba. Kwa hiyo hata ukikaa ukisikiliza, ni I don't know hata nisemaje, sijui kama unaelewa, sababu hiyo iko kimuziki sana.
Yeah.
Lakini nilikuwa kwenye mood fulani kweli nahitaji ku rap, umeelewa? Kweli naona mistari inakuja ya ku rap kwenye akili yangu, sababu mimi nilikuwa rapper kabla sijaanza kuimba.
Sema umeua sana kwenye hiyo nyimbo. Unategemea kama mashabiki wakipokea vizuri unaweza ukabadilika sasa ukatoka huku kwenye kubana pua ukaingia kwenye kurap?
Mimi sibani pua. Sijawahi kubana pua katika muziki wangu, umeelewa? Kwa hiyo inategemea, umeelewa? Mimi kikubwa ninachokitaka sasa hivi ni kuonesha tu kipaji changu na talent yangu na kitu ambacho ninacho. Kwa hiyo kama nikipata pia rap song nyingine kali ambayo nitaona mashabiki zangu inabidi waisikie pia, basi nitaachia. Kama nitapata afrobeat yoyote sawa, kama nikipata bongo flava sawa. Kwa hiyo mimi sipo kwa njia moja, mimi nipo kwa njia nyingi. Yaani mimi nipo kama pweza, umeelewa? Ya mingi sana. Kwa hiyo I can do whatever, naweza kufanya chochote ili mashabiki zangu waweze kufurahi. Kwa hiyo siwezi kustiki sehemu moja kuangalia tu upepo. Mimi yani natoka kwenye muziki wa namna hiyo na siutaki muziki wa namna hiyo, sababu sio muziki. Muziki ni kuonesha kile kitu ambacho unacho kwa watu na watu wakafurahi. Yaani inaweza mimi nikapiga hata kibati tu ta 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 ta, imba tu kidogo, watu wakipenda, that is the music, umeelewa? Kwa hiyo siwezi kufanya kitu kwa limit.
Kwa hiyo tumtegemee Nuh siku moja akiimba singeli.
Yeah, inawezekana, ni muziki, umeelewa? Ni muziki. Kwa hiyo mimi nafanya kitu chochote ambacho nahisi nimekifanya kwa ubora, umeelewa, na kitu kinaweza mashabiki zangu wanaweza wakafurahia na wakapenda.
Yeah, that's good. Kuna track 7 kwenye EP yako. Ni track gani ambayo tutegemee video yake itakuwa ya kwanza kuingia YouTube?
Hiyo sitaki kuisema, lakini video zitatoka very soon. Tupate tu hata siku kadhaa hivi tuachie hizi audio ziendeende, alafu baada ya hapo tutaanza kuachia video, lakini siwezi kusema video ya nyimbo gani itaanza kutoka sababu bado sijajua.
Kuna Jike Shupa na Msondo Ngoma. Unafikiri ni nyimbo gani ambayo ilimtambulisha Nuhu?
Of course naweza nikasema Msondo Ngoma ni wimbo ambao watu waliniamini wakaanza kuona nina kitu. Watu wakaona da, kumbe huyu ana kitu, lakini Jike Shupa ndo ikaja kuniaminisha sasa kwa Watanzania kusema da, huyu tumpitisheni sasa kama ni mwanamuziki wa Tanzania. Unajua hadi Watanzania wakubali kwa wewe ndio mwanamuziki wa Tanzania. Ila ni ngumu sana. Kwa hiyo ule Jike Shupa ni wimbo ambao umeniaminisha kwa watu kipaji changu.
Lakini umebadilika sana Nuhu. Ukiangalia Jike Shupa na Msondo Ngoma ni kuna biti fulani za kuchezeka sana hivi. Unafikiria hautopoteza mashabiki ambao walitamani kusikia mziki ule ambao Nuhu alikuwa akiufanya?
Mimi sifanyi mziki kwa ajili ya mashabiki wa aina moja. Mimi nafanya mziki kwa ajili ya mashabiki wote wa muziki duniani. Umeelewa? Ndio maana nimeweza kuachia Wonders EP. Sijui kama unanielewa. Ningeachia mimi na magoma ya kulialia mengi, labda niachie, lakini nimeachia kwa akili, nataka fan base pia nyingine. Umeelewa? Ujue raha ya usanii bwana, sio kila siku unakaa kwenye line hiyo hiyo, line hiyo hiyo. Wewe ukiachia nyimbo upo kwenye line hiyo hiyo, no. Umeelewa? You have to change. Umeelewa? Hata kama ukibadilisha beat, umeelewa, basi usiimbe ladha zile zile za kwako. You have to change. Sauti Mungu katupa sauti, unaweza ukaitune ukaifanya chochote unachotaka wewe, kama endapo kama una kipaji. Umeelewa? Kwa hiyo ni mimi naona ni sawa, yani ni sawa. Yani sidhani sababu huo ni muziki, sijaachia kusema matafutafu au nimeachia tu ujinga, hapana, huo ni muziki. Kwa hiyo kuna mashabiki pia wanapenda, umeelewa? Kuna watu wamependa hiyo sound na wamejua da udogo kumbe anaweza kufanya kitu cha aina yoyote na vitu vyake vikaenda.